Matumaini yangu mzima tena buheri wa afya tele na umebarikiwa kwa siku nzuri kabisa leo. Nikukaribisha sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti, nami jina langu ni Ibrahim Mgaza, na hapa tunapata wasaa wa kuangalia matukio ambayo yanafanya vichwa vya habari kwa siku ya leo. Na hapa studio nipo na magazeti kadhaa, nikiwemo gazeti la Mwananchi Tanzania, nipo na gazeti la Habari Leo, nipo pia na gazeti la Zanzibar Leo, pia nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nipo na gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kwa siku ya leo, bajeti ya pita na kodi za maumivu. Ni zilizopigiwa kelele na wabunge, wadau wakitahadharisha zitakapokwenda kuumiza wananchi. Zipo za petroli na dizeli, vifaa vya ujenzi. Mwigulu atumia muda mrefu kuelezea manufaa na zitakavyosaidia kuharakisha maendeleo. Wabunge wapitisha, wachumi watoa angalizo. Habari hii utaipata ukurasa wa pili na ule wa tatu. Lakini habari nyingine kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele ni habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo, Jaji Feleshi sasa atoka mafichoni. Ni habari utaipata ukurasa wa 23. CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni, ni habari utaipata ukurasa wa 4. Uwekezaji bilioni 240 Rostam Aziz kuibeba Zambia, ni habari utaipata ukurasa wa 5. Mila za Kimasai walioua ndugu kwa viboko jela, ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 20. Kesi ya mke Msuya, namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni, habari hii utaipata ukurasa wa 8. Na gazeti Mwananchi linatupa fursa ya kuweza kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na katika habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, Mwinyi asema tuheshimu uungwana wa Samia. Asema sisi wote wanaweza kama yeye, sio wote wanaweza kama yeye, watu wasivuke mipaka. Apangua hoja za tozo mafuta katika bajeti mpya. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine, wabunge 95% waikubali bajeti na rais apongezwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo, mwanasheria mkuu afafanua uwekezaji bandari. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Tanzania na Uganda zakidhi vigezo itifaki ya fedha EAC. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini katika habari picha hapa, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akigongana na mkurugenzi wa maendeleo ya jumuiya ya shirika la Christian Build Mission CBM Dominic Scrassis baada ya kumaliza mazungumzo yao Ikulu mjini Unguja jana. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Watumishi jiji la Dar kizimbani, hasara bilioni 9. Ni habari pia inapatikana katika gazeti Mwananchi, katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti la Habari Leo linatupa fursa pia kuweza kuliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ambako habari kubwa kwa siku ya leo, Dkt. Mwinyi asema tunawajengea mazingira watu wenye ulemavu. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Miradi ikamilike kwa wakati, Hemedi, ukurasa wa 2 pia una undani wa taarifa hii. Bunge lapitisha bajeti kwa kishindo, ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Zanzibar Leo, watetezi wa haki walaani sera ya uhamiaji ya Ulaya. Habari hii utaipata ukurasa wa 9. Othmani asema wauza dawa za kulevya wasionewe muhali. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na gazeti la Zanzibar Leo pia linatupa fursa ya kuweza kuliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo, mwanasheria mkuu wa serikali aibua sakata la bandari. Habari hii ipo ukurasa wa 2. Lakini bajeti mikopo elimu ya juu na vyuo vya kati sasa bilioni 800. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku, ni habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini Putin atoa neno uasi wa Wagner, habari hii utaipata pia ukurasa wa 4. Polisi wadaiwa.
Polisi wadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa ni habari pia utaipata ukurasa wa 4. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatupa fursa ya kuweza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani ambalo ni mahususi zaidi kwa habari zile zote za kimichezo. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo, sasa itakuwaje? Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hilo. Aliondoka Simba amtaja Fili ni habari ambayo utaipata ukurasa wa pili. Lakini sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz ni habari ambayo pia utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi ni habari ambayo utaipata katika gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Usajili wa Azam ulifeli hapa ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Na ukurasa wa mbele unatupa fursa ya kuweza kutizama ukurasa wa nyuma umeandika nini katika gazeti la Mwanaspoti. Ondokeni, ni nani aondoke? Pata gazeti la Mwanaspoti upate undani wa habari hiyo. Rekodi ya muda wote ya Kane na Son, wawakilishi wa rekodi muda wote ya kupeana asisti msimu mmoja EPL ni habari pia ipo katika gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa ajili ya michezo. Na gazeti la Mwanaspoti linatupa fursa kuweza kuliangazia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma limeandika nini. Na katika habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma, Simba na beki Mkameruni kimeeleweka. Milioni 359 za kubalika kumng'oa fundi kutoka Cotton Sport. Ye mwenyewe asema. Habari hii utaipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe. Lakini Gamondi apewa rungu Yanga ni habari pia ambayo utaipata katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti la Nipashe linatupa fursa ya kuweza kuliangazia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa nyuma ambako nako kumeandikwa habari za kimichezo. Wanamichezo UMISETA kurejea leo Zanzibar ni habari ambayo utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo. Kwa nini Tanzania na Uganda na Kenya zinapangiwa kuandaa AFCON 2027 ni habari ambayo utaipata ukurasa 22 wa gazeti la Zanzibar Leo. JKU na KIT zaanza vyema ligi ya wavu taifa ni habari utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa nyuma ambako kumeandikwa habari za michezo. Na gazeti la Zanzibar Leo linatupa fursa ya kuweza kuangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma limeandika nini? Gamondi atamani rekodi za Nabi ni habari pia utaipata katika gazeti la Habari Leo. Okwa aibua mapya Simba ni habari pia imeandikwa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bodi ya ligi asanteni wadau ni habari ambayo utaipata pia katika gazeti la Habari Leo. Gor Mahia mabingwa Kenya ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 22. Na gazeti la Habari Leo linatupa fursa pia kuangazia gazeti Mwananchi katika ukurasa wa nyuma kumeandikwa nini? Mayele mtegoni na Mkude avutwa ni habari utaipata katika gazeti la Mwananchi. Soka, Ten Hag kuzoa nyota 13, kuuza nyota 13 kupata fedha za usajili. Habari hii utaipata ukurasa 26. Lakini makocha wataja sababu za timu zao kushuka ni habari ambayo utaipata katika ukurasa 27. Mubiri aondoka Mbeya City akilaani kupigwa ni habari ambayo utaipata katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma. Gundogan amwaga chozi akitua Baka ni habari utaipata katika gazeti Mwananchi. Na mpaka kufikia hapo katika yasemavyo magazeti kwa siku ya leo ni tamati, na magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo, tulikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, tulikuwa na gazeti la Nipashe, tulikuwa pia na gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Zanzibar Leo na lile gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa habari za michezo. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Jina langu ni Ibrahim Mgaza, niseme kwaheri.